Yaani zile original ni Wahindi wanatoa sadaka kwa mashetani, ndio kuna watu wanakusanya kuja kuuza, wala sio za wazungu. Hiyo ni kwa mujibu wa taarifa ya BBC. Weka search BBC nywele za kutoka India au original, utaona wanazikusanya na kukuletea ili wewe utikise mizimu kichwani.
Wanaenda kutoa sadaka mahali, alafu kuna watu tu wanakusanya wanayaleta. Kuna watu wanakusanya pale, ni biashara nzuri, tunakusanya alafu kununua shilingi ngapi? Shilingi ngapi wananyoza?
Aziletea nyani.
300,000. Kuanzia 150,000. Amenyoa mtu kule jamani, ndio maana wanatuona nyani, wakituita nyani na kutudharau wala hata tuchukie kwa sababu ya ujinga mwingi ambao tunaufanya. Kule manywele amenyoa kule Muhindi kayatoa sadaka kule, ukifika hapa na wewe
Ndio maana wanaanguka mapepo kila leo.
Bwana umenifanya nipendeze na kung'ara. Asante. Wakati mwingine kule kanyoa kwanza, hatajui hata bwana wako. Hizo nywele umeenda kudandia tu. Watu wa Mungu, kila kitu kilichopo duniani ni mikelele tu, sio kwamba ni kizuri. Ni mikelele. Mtu mwenye akili sana kuliko wewe ukienda na tunyoile twako na tunywele twako, unakuta wadada wanasuka nywele mpaka mgongoni zinaangukia mpaka humu. Yaani anajua naye na mimi nywele zimekuwa ziko hadi humu. Kumbe muongo tu, ni mikatani hiyo, tena Halima Morogoro, na mingine ni nywele ya Wahindi, yawezekana mingine ni marehemu walishakufaga muda mrefu. Hayo wanayoita original ni manywele ambayo yanachelewa sana kuharibika, lakini makatani yanawahi sana kuharibika. Original hayo yanachelewa kuharibika. Si ni manywele tu yenye ya asili, ni ya kweli. Kwa hiyo unakuta kabisa watu wa Mungu, vitu vinavyotupigisha mtaani, vinavyotuanzisha sana huko mtaani, ni kelele tu ya watu. Hebu tuende na wokovu huu, hebu tuende na imani hii, tuende hivi tulivyo, tuende hivi tulivyo, hivi tulivyo. Mungu anatuamini. Tulichopungukiwa sisi ni utukufu wa Mungu kwetu, hatujapungukiwa kitu kingine chochote. Tulichopungukiwa ni nguvu ya Mungu, ni uzuri wa Mungu ndio tuliopungukiwa. Unakuta wakaka saizi nao wanasumbuka, anavaa jinsi hii dunia hii, kila kitu kinaendeshwa kwa makelele. Anavaa jinsi kuivua, anapaka sabuni. Hiyo tabu yote ya nini eh? Anavaa rambo kwa ajili ya nini? Anavaa rambo ili ipite iteleze, ama anapaka sabuni ili angalau itoke ile suruali. Unakuta mtu nusu saa yuko kuvua suruali. Nini? Wazungu wamesema eti ndio fashion ya mjini hiyo. Wazungu wamesema ama wengine huko wamepiga makelele kwamba hii ndio fashion nzuri sana. Kwa unakuta mtu anapata shida huku wanacheka kwa jamani. Angalia hawa. Kwa sababu kila kitu wanarusha mtandaoni kwa sababu ya mikelele, sio kwamba ni kizuri, ni mikelele. Ni vizuri. Na ndio maana kila kitu ni mikelele. Wewe unaona hizi nguo zinavyopigwa makelele, zinavyopigia makelele sasa hizi. Unaona kabisa tulishuti wimbo tukiwa wengi vile tumeituma. Watu wanasema jamani, jamani. Mbona napenda sana nguo zenu? Mbona napenda sana? Mbona napenda? Yaani haya mpaka injinia tu. Wanazipenda sana kama hizo. Hongera mtumishi, ni mpya hiyo ndio maana amesimama. Ukiona unaona kabisa ule Mwokozi umeokoa nimekuwa wako. Tumesimama na magauni yetu hapa. Unaona kabisa yanavutia. Yaani mazuri. Mpaka injinia akasema, oh, mama angalia nyie magauni yenu mazuri mnapendeza.